Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Wakati ule Yesu alienda kwenye mlima wa Mizeituni. Asubuhi yake alikwenda tena hekaluni. Watu wote wakamjongea, naye akaketi akawafundisha. Basi waandishi na Mafarisayo wakamleta mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa katika uzinzi. Musa ametuamuru katika sheria kwa kuwapiga mawe wanawake wa namna hii. Nawe wasemaje? Walisema hivi wamjaribu ili wapate neno la kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika udongoni kwa kidole. Nao walipoendelea kumhoji, aliinuka akawaambia, kama mmoja wenu hana dhambi, atangulie kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika udongoni kwa kidole. Waliposikia hayo, walitoka mmoja mmoja, wakianzia na wazee hata mtu wa mwisho. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke akisimama katikati. Basi Yesu akainuka akamwambia, mwanamke, wako wapi waliokushtaki? Hakuna aliyekuhukumu? Naye akajibu, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Nenda zako, lakini toka sasa usitende dhambi tena. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.